Karibu katika Afro News. Mwaka jana 2023 uliisha kibabe zaidi, ila mtandao wa Audiomack umeamua kuleta listi ya wasanii 10 ambao walisikilizwa zaidi mwaka 2023. Msanii wa kwanza anatokea nchini Nigeria na anaitwa Seyivibez. Seyivibez ni msanii ambaye amefanya poa sana kwenye mziki wa mdundo wa miondoko ya amapiano. Na msanii wa pili anaitwa Asake, wengi tunamfahamu kama Asake. Huyu naye anatokea nchini Nigeria. Msanii wa tatu amekamata msanii Burna Boy. Burna Boy amefanya hit nyingi kwa mwaka 2023 na katika mtandao wa Audiomack basi ameweza kusikilizwa zaidi. Ila nafasi ya nne ni msanii Mohbad. Mohbad bwana ni msanii ambaye alifariki dunia kutokana na sababu zisizojulikana, ila katika mtandao wa Audiomack kwa 2023 basi Mohbad amefanya poa zaidi. Msanii wa tano anaitwa Omah Lay. Omah Lay wengi wamemfahamu katika ngoma ya Soso, ila na yeye ni msanii ambaye amefanya vizuri kwa mwaka wa 2023. Ila msanii wa sita ni msanii Davido kutokea naye Nigeria ambaye amefanya poa zaidi. Tukumbuke tu Timeless album aliiachia mwaka jana ndio ilifanya vizuri zaidi. Ila msanii wa saba anatokea tena Nigeria anaitwa Zero Sky amefanya poa zaidi. Msanii wa nane tena kutokea Nigeria ni Kizz Daniel, alifanya poa na ngoma yake kama ya Buga iliweza kushika karibia miaka 2 ikiwa inaongoza kusikilizwa zaidi. Msanii wa tisa anaitwa Black Sherif, huyu anatokea nchini Ghana, naye ameweza kufanya vizuri. Ila msanii wa 10 ameshika Bella Shmurda. Sasa hili si watu wengi wamekuwa wamejaji zaidi baada ya wasanii wa Nigeria kuwa pia zaidi katika hili si. Na nikumbushe tu msanii wa kwanza hadi wa nane kusikilizwa zaidi Audiomack 2023, basi wote wanatokea nchini Nigeria. Nikuone chini upande wa comment, na hii ni Didas TV, uwanja wa burudani. Usisahau kusubscribe katika channel.